Kichwa cha somo tutakaloliangalia siku ya leo kinasema fursa sawa kwa wote. Fursa ya wokovu sawa kwa watu wote, na litajengwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 25, lakini fungu kiongozi ni kitabu cha Ufunuo sura ya 22 na fungu la 17. Ninaamini hakuna mtu ambaye atachoka, hakuna uzoefu wa kuchoka. Tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, ninakushukuru kwa wema na fadhili zako katika sabato ya leo. Watoto wako tumekuja mbele zako, tunataka tusikie neno la mwisho la kutoka nalo katika sabato ya siku ya leo. Tupatie nguvu za mwili na nguvu za akili ili tuweze kulisikia neno lako, kwa jina lako Yesu, amina. Ufunuo sura ya 22 fungu la 17, maandiko yanasema, na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye ayatwae maji ya uzima bure. Yaani fungu tu hili linaonesha fursa ya kuyatwaa maji ya uzima ni fursa kwa watu wote. Kwa kuwa ni fursa, maji yanapatikana bure kwa mwenye fedha na asiye na fedha. Ni kwa yeye tu atakaye ndiye anayeyatwaa maji haya yanayopatikana bure. Lakini katika kujifunza habari hii ya fursa sawa kwa watu wote, tutajifunza kupitia kisa cha watu wawili, wahusika wawili katika Biblia, ingawa katikati yake wataongezeka wahusika wengine ambao wanapambisha kisa hiki. Wahusika hawa ni Yakobo na Esau. Yakobo na Esau. Jambo hili limekuwa ni swali kwa watu wengi, na hata watu wamefikia kusema huenda Mungu ana upendeleo kwa namna fulani, wakiangalia kisa cha Yakobo na Esau, hususani katika unabii uliotolewa na malaika ya kwamba ndani yako, anamwambia Rebeka, kuna mataifa mawili mawili na mdogo atamtawala nani? Mkubwa. Na anaposema mdogo atamtawala mkubwa, bado kabisa watoto hawa hawajazaliwa wala hawajajua kutofautisha kati ya mema na nini na mabaya. Iweje sasa leo tulete somo linalosema fursa sawa kwa watu wote, na wakati Mungu tayari anaonekana ametabiri ya kuwa mdogo atamtawala mkubwa? Kimsingi, kwa mujibu wa tamaduni za kibiblia na tamaduni za wakati huo, Esau alikuwa mtawale nani? Yakobo, kwa kuwa alikuwa ndiye mkubwa na alikuwa ndiye mrithi halali kwa kuzaliwa. Lakini maandiko yanasema mdogo atamtawala mkubwa. Jambo hili lina maana gani kwenye maisha yetu ya leo? Katika Mwanzo 25 kisa cha Yakobo na Esau tunakifahamu, sio kisa kigeni. Tunafahamu kuwa Isaka alipata watoto wawili, wa kwanza ni Esau, wa pili ni Yakobo, lakini wote walizaliwa wakiwa mapacha. Na tunafahamu kwa mujibu wa ahadi ambayo Mungu aliitoa kwa Ibrahimu ya kuwa atambariki na atamfanya kuwa taifa kubwa, mtoto wa kwanza kuzaliwa ndiye alikuwa mrithi wa ahadi hii, ambayo kupitia kwake Ibrahimu mataifa watabarikiwa, au kupitia kwa mzao wake ambaye ni Yesu Kristo sasa mataifa watabarikiwa. Ilikuwa mzao wake wa Ibrahimu ambaye ni Kristo baadaye aje kuzaliwa kupitia hii laini ya mtoto wa kwanza. Kwa hiyo inaonekana kabisa Esau anapozaliwa mtoto wa kwanza, baraka zote za urithi, baraka zote za Ibrahimu zilikuwa zishuke kwake, kwa kuwa yeye ndiye mtoto wa ngapi? Wa kwanza kuzaliwa. Ninaomba tukae vizuri katika kuliangalia hili. Hakuna somo ambalo limewahi kutolewa kwa bahati mbaya ambalo linatolewa tu ili muda uende. Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Kila kitu kinatolewa kwa manufaa ya wokovu wa mtu fulani, na leo kinatolewa kwa manufaa ya wokovu wenu wote na mimi pia. Maandiko yanatueleza habari za watu hawa katika Kitabu cha Warumi 9, Mtume Paulo anazungumza Warumi 9 hapo, ukianzia fungu la kwanza kuna maelezo, lakini chini kidogo akispecify kwa watu hao wawili, Yakobo na Esau. Katika kitabu cha Warumi 9 maelezo yanaanza hivi: nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu, kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharamishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu, jamii zangu kwa jinsi ya mwili, ambao ni Waisraeli, wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake, ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina. Kana kwamba neno la Mungu limetanguka, maana hawawi wote wa Israeli walio wa uzao, maana hawawi wote wa Israeli walio wa uzao wa Israeli. Hebu angalia haya maneno vizuri. Mtume Paulo anaonekana kusikitishwa na swala fulani kati ya ndugu zake Wayahudi. Sasa maana kama kuna neno limetanguka kwamba si wote walio wa Israeli wa kuzaliwa na Israeli. Israeli ni Yakobo. Yaani si wote waliotoka katika viuno vya Israeli waliitwa wanani? Wa Israeli. Lakini kimsingi wote waliotoka kwenye viuno vya Israeli nani? Ni wa Israeli. Lakini Paulo anazungumzia kitu gani hapa? Anasema yaani si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu, bali watoto wa ahadi wahesabiwa kuwa wazao. Kwa maana neno la ahadi ni hili, panapo wakati huu nitakuja na Sara atakuwa na mwana. Wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye akiisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu. Kwa maana kabla hajazaliwa, hawajazaliwa wale watoto, wala hawajatenda neno jema wala baya, ili lisimame, zingatia hapo, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye. Aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo, kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo, bali Esau nimemchukia. Anazungumzia habari za wana wa Israeli, anatoa mfano wa Yakobo na nani? Na Esau. Lakini anazungumzia kipengele cha kusudi la Mungu la kutuchagua. Tunapokwenda na mambo yote, hata sisi kama Wakristo wa Sabato hatukuwa wa Sabato tu, bali kulikuwa na kusudi la Mungu la kutuchagua. Ilikuwepo kusudi, na hivyo inaonekana Mungu anamchagua Yakobo kwa lengo la kulisimamisha kusudi lake la kuchagua. Na hivyo Mungu anasema katika Yakobo, wale wa Israeli waliozaliwa kutoka katika viuno vya Yakobo, wako watu ambao Mungu anawatambua kama nani? Wa Israeli. Na anasema si wote walio wa nini? Wa Israeli waliozaliwa kwa jinsi ya mwili kutoka katika viuno vya Yakobo, si wote walio wa Israeli. Yaani kwa lugha ya kawaida tunasema si wote waliobatizwa na kuwa Waadventista wa Sabato wanaotambulika na Mungu kama ni Waadventista nani? Wa Sabato. Yaani ndio lugha inayotumika hapa, maana hakuna Waisraeli hapo kwa jinsi ya nini? Kwa jinsi anatuletea jambo hili. Hasa tukijikita katika kisa cha watu hawa wawili, Yakobo na Esau. Labda niseme tu kitu kidogo. Kwa mujibu wa ahadi ambazo Mungu alimwahidi Ibrahim, mtoto wa kwanza kuzaliwa kutoka kwa Ibrahimu ambaye alikuwa ni Isaka, alikuwa ndiye mtunzaji wa zile ahadi. Ya kwanza, urithi wa mali itakufanya kuwa taifa kubwa. Alikuwa anasomea mzee wangu pale nje kwamba Mungu anamwambia Ibrahimu katika kitabu cha Mwanzo 12. Alikuwa ananisomea, kumbe lilikuwa lina manufaa pia kwa wakati kama huu. Mwanzo 12, Mungu anamwambia Ibrahimu, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika Nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba zako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Huyu anayeambiwa atafanywa kuwa taifa kubwa ni mtoto wa kwanza. Hii baraka inakwenda kwa mtoto wa kwanza ambaye ni Isaka kupitia Ibrahimu. Anaambiwa atakufanya kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Isaka anazaliwa peke yake kutoka katika kwa Ibrahimu, na tunafahamu habari hizo. Ibrahimu anamwambia Mungu habari ya Isaka, hapana, ni kupitia nani? Isaka. Na Isaka sasa anabeba baraka zote. Ibrahimu anapokufa, ahadi zote za Ibrahimu zinakuwa ni ahadi za Isaka. Isaka anazaa watoto wawili mapacha, wa kwanza ni Esau. Kwa hiyo ahadi zote za Ibrahimu zinakuwa ni ahadi za nani? Za Esau. Lakini kwa nini huyu malaika, au kwa nini ionekane sasa leo ahadi zilizokuwa za Esau, kwa kuwa ni mtoto wa kwanza kuzaliwa, ni mtoto wa kwanza kuzaliwa anapaswa kuwa wa kwanza kimwili na wa kwanza kiroho, zionekane kuwa ni ahadi za Yakobo? Nini kilimtokea Esau ambacho kinapaswa kuwa fundisho kwetu tunapofunga Sabato siku ya leo? Haikuwa ni swala la kuzaliwa tu. Vivyo hivyo ukiangalia hata kwa habari ya makabila 12 ya wana wa Israeli katika kitabu cha Mwanzo 49 utakuja kuona Reubeni mzaliwa wa kwanza amekipandia kitanda cha baba yake. Baraka ya mzaliwa wa kwanza kwa Reubeni ikapita, ya kuzaliwa kwa Kristo ikaenda. Mtoto wa pili na watatu ni nani? Simeoni na Lawi. Kwa sababu ya hasira zao na mambo waliofanya, baraka ikawapita. Lawi akaambulia ukuhani, ikaja kwa Yuda mtoto wa nne kufanyaje? Kuzaliwa. Na ukimwangalia Yuda ana sifa. Sifa hizi zinadhihirika hata Misri, wakati Yusufu amepelekwa wapi? Misri. Yuda anasema kuliko mtoto huyu Benjamini abaki hapa katika gereza, nichukue mimi nifunge wapi? Huku, alafu mtoto aachiwe huru, afanyaje? Aende, maana nitautazamaje uso wa baba yangu? Roho hii ya kujitoa ndio roho ya Kristo. Yuda anapata sifa, na kwake Yakobo anasema atatoka mfalme. Unakuja kuona hata zamani baada ya taifa la Israeli kuwa kubwa, mataifa kugawanyika, wazao wa Yuda, angalia Yuda alivyowafundisha watoto wake, waliendelea kushikilia imani mpaka hivi leo. Waisraeli tunaowasema leo ni wazao wa nini? Wa Yuda. Lakini makabila 10 yamepotea, hata leo hatuyajui. Yalitengeneza taifa la Samaria, mchanganyiko na Waarabu, baadaye yakapotea kabisa. Kuna kitu hapa ambacho tunapaswa kujifunza. Haikuwa ni ahadi tu. Wakati Mungu anamchagua Ibrahimu, tukisoma habari za wale malaika watatu walipokuwa wanakwenda Sodoma, walisema nimejua kuwa anaweza ataisimamia nyumba yake badala yake katika kuyashika maagizo na amri zangu na hukumu zangu kuzitenda, kwa ajili ya kuweka hifadhi ya ukweli. Alimchagua Ibrahimu, na alipomwangalia Isaka akamwona kuwa anafaa, na baadaye anapokuja kwa Yakobo na Esau, roho ya unabii inatuambia katika kitabu cha Wazee na Manabii kwamba Esau aliyekuwa mzaliwa wa kwanza alipopewa haya masharti ya kwamba Kristo atazaliwa katika familia ya aina hii, anasema kwamba ilikuwa ni kwamba ili awe mzaliwa wa kwanza wa kiroho, kwanza kulikuwa na masharti yafuatayo. Alikuwa apaswe kuwa, ili awe mrithi wa baraka, alipaswa kuyatoa maisha yake yote kwa huduma kwa nani? Kwa Mungu. Lakini pili, huyu ili aweze kuwa mrithi wa baraka alipaswa kumheshimu Mungu katika swala moja la ndoa, lakini pia katika mahusiano ya familia, mahusiano na umma, na kumtanguliza Mungu kwa kila kitu alichokuwa anakifanya. Alipaswa kuwa ni mtu ambaye anaomba kuuliza mapenzi ya Mungu. Kwa Esau jambo hili lilikuwa ni utumwa. Esau hakupenda kukaa chini ya kizuizi, na ndio maana utakuja kuona maisha ya Yakobo yanaonyeshwa kuwa ni mtu aliyekuwa anakaa nyumbani, lakini maisha ya Esau yanaonekana ni mtu aliyekuwa anawanda majangwani katika kuwinda. Hakupenda kukaa chini ya uangalizi na chini ya kizuizi. Kwake uhuru ulikuwa ndio nini? Ndio maisha yote. Kwa hiyo Esau mambo ya Mungu kwake yalikuwa hayana nini? Hayana thamani. Yakobo anaeleza sema ya kwamba Yakobo huyu Isaka aliwaeleza watoto wake maana ya kuwa mzaliwa wa kwanza na ahadi ambayo Mungu alimwahidi Ibrahimu Na kisha baadaye Isaka akawaeleza kwamba Kristo atazaliwa kupitia kwake, mtoto wa kwanza. Na anapoeleza hivi inajulikana kabisa mtoto wa kwanza ni nani? Ni Esau. Kwa hiyo mambo haya kwa Yakobo na Esau yalikuwa ni mambo yaliyo wazi kabisa. Haikutegemewa kabisa kitendo kinachokifanya Esau cha kuuza uzaliwa wa kwanza, hata kama ilifanyika kwa njia ya udanganyifu, akifanye kwa sababu alijua thamani ya uzaliwa wa nini wa kwanza. Esau analetwa kwetu kama ni mtu ambaye anayethamini mambo haya, present things, mambo haya yaliyokuwepo kwake, furaha, utajiri, mali na vitu vingine ambavyo vipo kwake hivi vinaonekana kwa wakati husika. Lakini Yakobo analetwa kwetu katika maandiko yote Biblia ya unabii kama mtu ambaye anaangalia mbali na kuangalia habari ya kuzaliwa kwa Masihi kupitia ukoo wake, anaona kuwa ni kitu cha thamani. Ingawa wakati huu hata Yakobo hakuwa na uzoefu wa vitendo na Mungu, hakumfahamu Mungu sawa sawa, lakini alipoambiwa habari ya ahadi hizi, yeye alizithamini. Yakobo alithamini ahadi hizi. Esau alizipuuza. Esau alijali mambo ya maisha ya kawaida. Tunasoma habari za Esau katika maandiko kwamba ya Isaka aliwaambia kuhusiana na condition ambazo walipaswa kuzipitia na maisha ambayo walipaswa kuyaishi ili mtu aweze kustahili kuwa mzaliwa wa kwanza wa kiroho. Aliwaeleza yote na vile vikwazo ambavyo alikuwa afungiwe kwavyo ili ahesabiwe kuwa ni mzaliwa wa kwanza wa kiroho kwa Esau vilikuwa ni chukizo. Yaani kwa mfano Yakobo aliwaambia mzaliwa wa kwanza hatooa, Mungu amesema usifungiwe nira na mtu asiyefanyaje. Mzaliwa huyu ambaye ni mrithi wa Mungu hapaswi kuoa katika wanawake wa Kanaani. Lakini Esau anapopita barabarani anaona wanawake wazuri, aliona kikwazo hiki. Hii sharti hili ni kikwazo katika mafanikio yake. Na Biblia inatuambia kwamba akatwaa wanawake wangapi? Wawili kutoka katika nchi ya Kanaani. Na yalikuwepo masharti mengi kwamba alipaswa kuwa mtu wa ibada, mtu anayependa maombi, ndiyo. Lakini Esau hakupenda mambo hayo, aliona ni kikwazo, yanamzuia. Yakobo alikuwa ni mtu makini. Yakobo alikuwa ni mtu makini. Alithamini mambo ya umilele kuliko mambo ya kawaida ya maisha ya kila siku. Tatizo la Yakobo linaelezwa ya kuwa hata hivyo Yakobo alikuwa hana uzoefu wa vitendo na Mungu. Alijua kupitia maneno ambayo alikuwa na Isaka pamoja na Rebeka mama yake ya kuwa atakuwa ni mrithi, mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza wa kiroho, lakini hakujua ni kwa namna gani ndio kufikia uzaliwa wa kwanza. Na ndio maana maandiko yanatuambia Yakobo alifanya udanganyifu, akaona kabisa hawezi kuwa mrithi kama kaka yake Esau, ataendelea kubaki kuwa mzaliwa wa kwanza. Labda kabla sijakwenda kuzungumzia mambo ya Esau, niweke sawa kitu kimoja hapa kuhusu kosa la Yakobo. Wako watu pia hata hapa leo mashuleni, makazini na hata katika familia zao, wanaona kabisa situation inayoendelea inaonyesha kabisa kuwa yule aliye mkubwa wake hastahili kuwa pale, isipokuwa wao wanafanyaje? Wanastahili kuwa pale. Si hayo yapo? Yawezekana kama ni kule madaktari, labda wapi kule askari na nini, yaani kwa elimu yule mkubwa wako umempita kwa vigezo, utendaji bora wa kazi na kila kitu, umefanyaje? Na unaona kabisa situation inaonyesha mimi napaswa kuwa mkubwa, yeye awe nani? Mdogo, kutokana na vigezo vilivyopo. Tuwe makini tusianguke katika kosa la nani? La Yakobo. Mpango wa Mungu hausaidiwi na hekima za mwanadamu. Wengine wanajaribu kuwachafua sasa wale watu ambao wako juu yao kwa sababu wanaona wana vigezo na sifa za kufikia mahali pale. Hapana, endelea kuwa mwaminifu. Yakobo alifanya kosa hili, akaingia katika matatizo ambayo Mungu hakukusudia aingie kwa haya. Kisa hiki ni wazi. Tunafahamu mara ya mwisho Tunaona tu hata wakati Yakobo anarudi kutoka kwa Labani mjomba wake, maandiko yanatuambia Yakobo alikuwa tuna watu wachache kama 70 hivi. Lakini Esau anapokuja kumlaki alikuwa na watu mia ngapi? 400, na utajiri mwingi wa mambo ya kidunia. Lakini Yakobo alibarikiwa utajiri wa mambo ya mbinguni. Kama ilivyokuwa kwa Esau, wako watu wengi leo ambao wanadharau. Esau anawakilisha watu ambao wanachukulia kiurahisi mambo ya wokovu ambao Yesu alinunua kwao kwa gharama kubwa ya maisha yao. Wako tayari kutoa kafara mbingu kwa ajili ya vitu vya dunia vinavyopita. Maisha ya wengi leo yanawakilishwa kwamba ni watu wasiojali mambo ya umilele. Kama Esau wanasema kama ilivyo katika Wakorintho wa kwanza 15:22, tule haya na tule na kunywa, maana kesho tutafanyaje? Tutakufa. So ndio misemo iliyoenea huko barabarani kwamba bora ufanyaje, sijui ufanyaje huko, maisha nini Ni mafupi.
Mafupi.
Sasa tule na kunywa, ni fungu la Biblia hilo la Wakorintho wa kwanza 15:32. Tule na kunywa, maana kesho tutafanyaje? Tutakufa. Wanaongozwa na mihemko yao, hawawezi kujikana nafsi, hawawezi kuthamini vitu vyenye thamani kwa ajili ya tamaa, hisia za mwili, wako tayari kuitoa kafara mbingu. Hawa ni mfano wa Esau. Jioni ya leo tunapofunga Sabato, hebu tumuombe Mungu atusaidie kuelewa thamani halisi ya ukombozi wetu. Tusije tukadharau kama Esau kwa ajili ya tendo moja tu alilolifanya akakosa urithi. Kwa ajili ya tendo moja tu alilolifanya Esau akakosa kuwa mrithi. Maandiko yanatuambia kwa habari ya wokovu kuwa sema ufalme wa mbinguni unafanana na mfanyabiashara mmoja aliyesafiri akitafuta lulu ya thamani, alipoipata akauza vyote alivyonavyo ili aipate ile lulu. Kristo alitoa vyote kwa ajili yetu. Lakini hili jambo huenda halijaingia katika uzito kama ambavyo liliingia kwa Yakobo, swala la urithi na Kristo kuzaliwa katika ukoo wake. Huenda kwetu limekuwa ni jepesi kama ambavyo lilikuwa kwa nani? Kwa Esau. Ni kweli kabisa, kwa mujibu wa kisa cha Yakobo na Esau, tunaweza tukafanya chochote tunachokifanya, tukawa hata katika nyumba ya Mungu tukabarikiwa kwa mali, tukabarikiwa kwa vitu vizuri tunavyovitamani, lakini tusihesabiwe kuwa ni warithi pamoja na Kristo. Na ndivyo anaposema kwenye Warumi 9, si wote walio wazao wa Israeli kwa mwili ambao ni nini? Ni warithi. Kitakachotufanya tuwe warithi au tusiwe warithi ni namna ambavyo tunayathamini mambo ya kiroho ukilinganisha na mambo ya kila siku. Kijana anavuta, mtu anavutwa kufanya dhuluma, kuchukua rushwa na kufanya kila aina ya uovu ambao unamzingira mtu, yuko tayari ya mambo ya umilele. Mambo ya Mungu tunayachukuliaje? Sisi tumeitwa Waadventista wa Sabato na sote tuko hapa, lakini kitakachotufanya tuwe warithi, kitakachotufanya tuwe warithi pamoja na Kristo ni vile tunavyouthamini wokovu ambao Kristo ametupatia. Kitakachotufanya tustahili ni vile ambavyo tunathamini karama ya wokovu ambayo Kristo ametupatia. Na kuthamini kwetu hakuji kwa kile tunachokitamka, bali kunakuja kwa maamuzi tunayoyafanya kila siku tunapohitajika kufanya maamuzi kuhusiana na mema au nini au mabaya. Tunachukuliaje maisha? Tunaishi katika siku za mwisho. Siku hizi nasikiaga huko. Unajua mimi toka mwaka 2019 niliposikia yale makorona corona yale, nikawa najaribu kujiuliza sasa, okay, sasa mwisho atasema Yesu mwisho wa dunia, lakini Yesu anasema kwa mtini jifunze tawi lake majani.
Umefanyaje? Umekaribia. Nikasikia habari ya vita vita, si Korea na kadhalika, nikajua okay, napaswa kufanya nini hapa? Napaswa kuendelea kujikita kwa nani? Kwa Mungu wangu. Sina chochote cha kubadilisha. Utabadilisha nini? Israel na Palestina wanapigana, unabadilisha nini? Urusi na Ukraine wanapigana, wewe unabadilisha nini? Unaweza kubadilisha maisha yako nini mwenyewe, kwamba ujiandae wakati wowote Yesu anaweza kufanyaje? Kuja. Tunapoyaangalia haya ambayo yanatajwa kuwa ni matukio ya siku za mwisho, tunapoangalia hali ya uovu iliyoenea duniani, tunathamini wokovu wetu? Tunafanya nini kwa ajili ya wokovu wa nafsi zetu? Au tunaendelea katika mambo ya dunia ya kila siku? Au tunaendelea katika tamaa zetu wenyewe? Hatuwezi kutubu leo, tunapanga kutubu kesho, kana kwamba Mungu anatusubiri nini? Kesho. Ndugu zangu, Esau, maandiko yanasema baada ya kuona Yakobo amekwisha kubarikiwa, Esau alilia. Waebrania anasema katika Waebrania, utasoma kwa wakati wako, Waebrania 12 fungu la 14 hadi 17 pale, ingawa alilia kwa machozi, lakini nafasi ile hakuifanyaje? Hakuipata. Kuna wakati hatuwezi kuelewa thamani ya kile ambacho Kristo amekifanya kwa ajili yetu. Hatuwezi kuelewa uzito wa jambo ambalo Yesu amelifanya kwa ajili yetu mpaka tulikose, mpaka tulikose. Bila shaka Mungu anatupenda sana, na ndio maana leo tuko hapa mimi na wewe. Na kwa sababu Mungu anatupenda, bado tuko hapa. Kila mmoja anapokwenda katika siku 6 za kazi, atathmini maisha yake, anathamini vipi mambo ya kiroho? Anapuuza mambo ya kiroho kwake yana uzito kiasi gani?